Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. فأولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, darsa yetu ya kwanza ya mafunzo maalumu ya mwezi wa Shaaban, tutazungumza insha Allah kuhusu maana ya kalima Shaaban. Nini maana ya neno hili, neno hasa la Shaaban, maana yake ni nini katika lugha ya Kiarabu? Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, Shaaban ni neno, ni ismu, hii ni jina, kwa hiyo sio kitendo wala si harfu, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu maneno hufanyika katika aina tatu: ima ismu, ima itakuwa ni jina, au harfun, au itakuwa ni herufi, au fi'lu, au itakuwa ni kitendo. Kwa hivyo Shaaban ni neno, yani ni jina, sio kitendo wala sio harfu. Mudhakkarun, jina hili hutumika kwa sifa ya kiume. Unapolitumia basi itabidi uangalie dhamiri na isharati na mengineyo, jinsi ya kuelezea kama hili jina la kiume. Na hutumika vile vile kwa mtoto au kwa mtu ambaye ni mwanamme, sio mwanamke. Arabiyu, ndugu zangu Waislamu, neno hili ni la Kiarabu, sio katika lugha nyingine. Kwa hivyo asili yake, ndugu zangu Waislamu, ni sha'b, shini na aini na be, ni harfu za asli. Imeongezeka alifu na nuni hizi ziada, kwa maana kwamba ni sifa alifu wa nuni. Ndugu zangu Waislamu, upande wa lugha vile vile Shaaban hili wanaita kwamba ni ghairu munsarif, halibaliki mwisho wake, kwa maana kwamba haliwezi kupata kisra wala haliwezi kupata tanwini la fathate, wala haliwezi kupata ya kisrateni wala dhammaten, inapata fatha na inapata dhamma bas. Kwa hivyo Shaabanu, Shaabana, na shahru Shaabana. Kwa hivyo ghairu munsarif. Kwa nini? Lianna fi akhirihi, kwa sababu mwisho wake kuna alifu na nuni. Mfano vile Ramadhan, shahru Ramadhana, sio shahru Ramadhani, shahru Ramadhana, na hii shahru Shaabana. Naam, ndugu zangu Waislamu, Shaaban ni ismu shahr thamin, ni jina vile vile la mwezi wa nane katika ile miezi ya sana alhijriya, yani miezi ya Kiislamu ambayo ni 12. Basi huu ni mwezi wa nane. Ndugu zangu Waislamu, limeitwa Shaaban litasha'ub al-arab, litasha'ubi al-arabu fihi, kwa sababu Warabu inasemekana kwamba walikuwa wakitawanyika huku na huku, litalabi almiyah, kwa kutafuta maji. Kwa nini? Lishiddati lhar, kwa sababu ya ukali wa joto. Joto lilikuwa kali sana, kwa hivyo walikuwa yatafarakuna fi kulli makan, walikuwa wakienda huku na huku Kwa ajili ya kutafuta maji katika mwezi huo. Na ipo kauli nyingine ambayo inasemekana kwamba imeitwa mwezi Shaaban kwa sababu ya vita baada ya kutoka mwezi wa Rajabu ambao ni miezi al-huru mitukufu, imekatazwa kupigana vita. Basi unapoingia mwezi Shaaban walikuwa wanaanza tena zile harakati za kupigana vita. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na ziko sababu nyingine nyingi ya kuhusu neno Shaaban. Na Shaaban ni mufrad. Shaabani ni jina ambalo ni moja. Ikiwa yako mingi unaweza ukasema Shaabina au Shaabanati, Shaabanati yani Shaabani nyingi, au unaweza ukasema Shaabina yani Shaabani nyingi. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, hiyo ndio neno la Shaabani lenye kuleta ujumbe kwamba Waarabu inapofika katika mahuu wanakuwa joto linakuwa na kali, linakuwa zito kabisa, wanatawanyika kwenda huku na huku kwa ajili litalabi almiyahi, kwa ajili ya kutafuta maji. Na inasemekana kwamba mwezi huu ndio wanaanza kupigana kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa Rajab ambao uliopita ilikuwa hawapigane kwa sababu ni katika miezi mitukufu. Ndugu zangu Waislamu, tutosheke na hapa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.